Ndo mchezaji wa kwanza kufunga katika gimba la Benjamin Mkapa likiwa linazinduliwa, na sasa hivi ukisikia kwamba ile kulikuwa kuna mechi unaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu, kuna picha gani inakujia kichwani?
Sio ikiambiwa hivyo, mimi hata kama napita pale nje kwa Mkapa, I'm proud of myself. Umeona kwamba this I was but ndio ishakuwa, lakini najisikia kwamba kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nimekifanya kwa mujibu wa Tanzania pamoja na familia yangu, kwa sababu kama lile goli angefunga mtu kutoka Uganda ingekuwa kidogo hakuna ile you see, lakini mtu wa nyumbani kafanya kile kitu, kwa hiyo Tanzania wako na furaha na rekodi ambayo nzuri kabisa na ipo milele. Labda ili ife pale rekodi, inatakiwa ule uwanja uvunjwe, alafu kuwekwe shimo la taka, alafu na taka yenyewe kutuwe na maji machafu, ndio ile rekodi itakufa. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna kitu kibaya, ni nzuri.
Tutakia kila la heri.
Asante.
Kila bali. Alikuwa ndo mchezaji wa kwanza kufunga katika gimba la Benjamin Mkapa likiwa linazinduliwa, na sasa hivi ukisikia kwamba ile kulikuwa kuna mechi unaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu, kuna picha gani inakujia kichwani?
Sio ikiambiwa hivyo, mimi hata kama napita pale nje kwa Mkapa, I'm proud of myself. Umeona kwamba this I was but ndio ishakuwa, lakini najisikia kwamba kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nimekifanya kwa mujibu wa Tanzania pamoja na familia yangu, kwa sababu kama lile goli angefunga mtu kutoka Uganda ingekuwa kidogo hakuna ile you see, lakini mtu wa nyumbani kafanya kile kitu, kwa hiyo Tanzania wako na furaha na rekodi ambayo nzuri kabisa na ipo milele. Labda ili ife pale rekodi, inatakiwa ule uwanja uvunjwe, alafu kuwekwe shimo la taka, alafu na taka yenyewe kutuwe na maji machafu, ndio ile rekodi itakufa. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna kitu kibaya, ni nzuri.
Tutakia kila la heri.
Asante.
Kila bali.